Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya mchana mafupi kabisa yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, yakitangulia na neno. Na Biblia inaeleza kwa habari ya protokali za giza zinavyoweza kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu. Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaona yale majeshi ya pepo wabaya ndiyo yanayoleta mateso ndani ya watu. Leo nataka twende tukaombe kinyume na roho za mateso. Mateso ni roho, haijalishi imekuja kwa njia gani. Wapo watu ambao wanapata mateso kupitia ndoa zao. Wapo watu ambao wanapitia mateso kupitia madeni. Wapo watu wanaopitia mateso kupitia kukosa fedha. Wapo watu wanaopitia mateso kupitia magonjwa. Wapo watu wanaopata mateso kupitia stress, kitu kinaitwa msongo wa mawazo, na njia mbalimbali zinazoweza kumletea mtu mateso. Sasa mtu vile ameona mateso, anaweza asijue chanzo chake. Chanzo ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mateso haijalishi yamekuja kwa njia gani, lakini ujue kuna roho nyuma inayosababisha hayo mateso kutokea kwenye maisha yako. Nataka niombe mchana wa leo kinyume na roho ya mateso. Sijajua unateseka kwa jambo gani wakati huu, lakini lile jambo linalokutesa, hiyo roho ikienda kuondoka, utaona na hilo jambo linaondoka. Unaona yale madeni yataondoka kwa sababu roho ya mateso kupitia madeni imeondoka. Utaona magonjwa yameondoka kwa sababu roho ya mateso kupitia magonjwa imeondoka. Utaona ndoa inapata amani na uchumba unapata furaha, ni kwa sababu kile kilichokuwa kinaleta mateso kupitia ndoa na uchumba kimeondoka. Ni lazima ile roho iliyoleta mateso iondoke ili kuwe na shwari kuu. Mchana wa leo nitaita nguvu ya shwari kuu baada ya ile roho ya mateso kukuondoka mchana wa leo. Nataka niende niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Sante kwa kuwa tayari, upo tayari kumkomboa mtoto wako huyu katika roho ya mateso na kuteseka. Ile roho ya mateso ninaamuru itoweke, ninaamuru hali ya ushwari, tena shwari kuu. Ninaamuru ile roho nyuma ya mateso ya mtoto wako huyu yatoke kwa jina la Yesu. Ninaita nguvu zako Roho Bwana ziondoe roho ya mateso nyuma ya mateso ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana tayari mtoto wako huyu anatembea kwenye nuru yako na mateso hayatamuona tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na ndani yako ukiwa unashuhudiwa kuachilia sadaka, basi utaachilia sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen.